Watanzania wapya waliopatiwa vyeti vya uraia mwaka 2013 katika makazi ya waliokuwa wakimbizi Katumba, huku wakiwa na viongozi wa dini wameliombea taifa la Tanzania na viongozi wa serikali ili kudumisha amani na mshikamano. Pascal Katona anaeleza zaidi.
Ukabariki waziri mkuu, ukawabariki wakuu wa mikoa, uwabariki wakuu wa wilaya, uwabariki wabunge, uwabariki viongozi wa vijiji.
Watanzania wapya waishio Katumba mkoani Katavi wameamua kuifanya siku ya leo kuwa siku ya kihistoria ya kuwaombea viongozi wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuwatia nguvu katika kupambana na kuokoa rasilimali zilizokuwa zikichukuliwa na kuwanufaisha watu wachache. Mbunge wa jimbo la Nsimbo Richard Mbogo amesema
Dhima kubwa ya kukutana hapa ni kwa ajili ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kumwombea makamu wa rais Samia Suluhu, kumwombea waziri mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine wanaosaidia uendeshaji wa serikali. Kwa nini tumeona kwamba tuwapeleke mbele ya Mungu ili tuweze kuombea? Ni kutokana na mageuzi makubwa wanayofanya ndani ya nchi, ambapo inapelekea kwamba tunaenda kuwa na tumeonekana tuna mwanga mzuri Tanzania kwenda kuwa Tanzania yenye maendeleo.
Na hapa viongozi wa dini walipata nafasi ya kuliombea taifa la Tanzania.
Msaada wa Mwenyezi Mungu pia na neema zake, wakuu wanaotuongoza wanatuhukumu kwa haki, wanatutawala kwa haki.
Kwa bahati njema Mungu ametukumbuka, tumempata kiongozi ambaye amesimamia haki yenyewe sawasawa na andiko hili. Na Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa kuwa yeye ana haki, tunaamini kwamba rais wetu na uongozi wake na viongozi mbalimbali wa Tanzania wataishi kwa imani.
Ripoti kutoka Katumba, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Hakika Mungu ibariki Tanzania yetu. Mtazamaji, endelea kutazama Channel 10 kipengele.